Want to warn IEBC, lazima ifanye haki kwa kila mtu. People do not trust IEBC. It is now time for wao waonyeshe kwamba wanaweza kuaminika. IEBC lazima ionyeshe inaweza kuaminika na kuchukulia hatua chama ya Ford Kenya na kiongozi wao wasikuwe katika hii uchaguzi. Sisi kama chama tunataka uchaguzi wa haki, free and fair election. Hatutaki violence mahali popote. And you remember from day one, mimi nimepresent candidate huko wa DAP na nikasema wafanye kampeni ya amani, kura ipigwe ya amani na watu waendelee kuishi kwa amani. This is the prayer by everybody. Lakini hao wanaenda kuleta vita, wanatembea na mini na wanaonyesha hadharani na wanaongea kwa midomo yao. Watu wameongea hivyo, lazima IEBC ichukue hatua. And we're going to be filing a protest formally and to complain, to ask them to act on this violence. Hiyo tu ndio kitu naweza kusema leo na kuwatakia watu wa Chwele Kabuchai kura ya amani. Hii hatua ikishachukuliwa, wale candidates wamebaki wapigiwe kura ya amani. Sisi tunajua ya kwamba cabinet approval ya elevation of level 5 hospital ya Bungoma to level 6 ilimaanisha ya kwamba unapandisha ngazi ile hospitali ambayo iko sasa itoke level 5 iende level 6, sio kucreate level 6 ingine. Na ilikuwa itumie infrastructure iliyoko katika level 5 hospital ya Bungoma, then iongezewe infrastructure ingine ya kuiweka kwa level 6. Mtu asiseme ati hakuna shamba hapa. Kuna shamba hapa Bungoma where the hospital sits, iko na karibu eka 10. Kiwanja ndege iko hapo na karibu eka 40. That is 50 acres. Inatosha. Na hata ukitaka kupanua sehemu zingine huko nyuma unaweza kupanua shamba ili hospitali ikuwe hapa Bungoma. But this one ni muhimu sana watu wajue, sio kuhamisha tu level 6 hospital because it's against the law. See, that is what was not approved. That is what was not approved. What was approved is elevation of level 5 hospital ya Bungoma to level 6. Na hiyo kuhamisha atipelekwe Sichei kwa shamba ya Wetangula. Tena nasikia watu wanataka kuita hiyo hospitali Dominic Wetangula Referral Hospital. Nani aliwaambia? Waliuliza nani ndio wafanye hivyo? Wetangula waache kutuchezea sisi watu wa Bungoma. And I want to ask mbunge ya Kanduyi, hii mambo yote yanafanyika kama amenyamaza kwa nini? He is the one who should be working to stop hiyo ukora ambayo wanafanya. Huyo anachukua shamba yake anaweka hapo ni kwa sababu ya financial consideration. Wetangula hajapeana bure, amelipwa hiyo shamba. Malabu uliza buli mebuli mkeoa sasa buli.